Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni Promover TV, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukasubscribe channel yetu ya Promover TV na ukaweza kupata mambo mengi kutoka kwetu. Leo ni darasa la ushuhuda likitokea hapa hapa jijini Mwanza, ambapo nimekutana na mtumishi wa Mungu kutokea Igoma, Mwanza, na ametufikia hapa kwenye ofisi zetu za Promover TV. Yeye ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, anaitwa Philipo Laurean. Amepata mambo mengi sana ambayo unaweza kuja kuona baadaye na kusikia kile ambacho amezungumzia. Kwa bahati mbaya, kwa stori zake na vile ambavyo ameweza kutueleza hapa, ni mwaka 1994 ambapo alipata ajali, na haikuwa ajali kama ambavyo tunajua ajali za gari au ajali gani, ilikuwa ni ajali ya kuvamiwa, uvamizi. Na miaka hiyo ya 1994, kama unakumbuka, kulikuwa na imani fulani hivi za kishirikina za mtu mwenye macho mekundu, basi watu wanavamia, nzengo inavamia, anakatwakatwa mapanga. Bibi yake alivamiwa, na bibi yake alipokuwa akivamiwa, yeye alikuwa amebebwa mgongoni, alikuwa na bibi yake. Sasa wakati wamevamia pale wananzengo, bibi akakataa kumshusha mgongoni. Kwa hiyo katika kukatwakatwa panga, na yeye akawa amekatwa panga na kukatwa mkono wake wa kulia mwaka 1994 akiwa na umri wa miaka 4, na ilikuwa ni maumivu makali sana. Kwa hiyo kuanzia mwaka huo na umri wake mpaka leo, na mapito yake mengi sana ambayo yeye mwenyewe atatueleza ilikuwaje mpaka kufikia hapa, mpaka kuimba nyimbo za Injili. Hii ni Promover TV. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera yupo Joshua Richard Changanya. Karibu sana. Karibu sana. Tuko na mtumishi wa Mungu Philipo Laurean. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Ni njema.
Ndio. Kabla tujaendelea, natamani kwanza tupate maombi ili yatuongoze vizuri kabisa katika ushuhuda wetu siku ya leo. Karibu sana kwa ajili ya kuomba.
Asante. Tumwombe Mungu tunapoenda kuanza.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, litukuzwe jina lako kwa sababu wewe ni muweza wa yote. Lihimidiwe na liinuliwe jina lako. Kwa nini tunasema liinuliwe? Liinuliwe kwa sababu Bwana unatutendea mambo makuu tusiyoyaweza sisi, lakini wewe Bwana unayaweza. Hata kama yawe sisi kwetu ni machache, kwako Bwana unayahesabu ni makubwa. Pumzi tulionayo Bwana ni kubwa sana, tukiambiwa tuilipie hatuwezi. Bwana, tunaliita jina lako Yesu. Tazama Bwana, wakati tena mwingine huu sasa tunapoenda kujumuika na watu na tunapoenda kujumuika na nchi yetu Bwana, Bwana tunahitaji mkono wako ukatutangulie na neema yako. Tazama na huyu anayeenda kututazama sasa hivi Bwana, kampe roho ya macho ambayo Bwana ikazidi kuona sasa. Hiyo roho Bwana itakapoenda kuona, naye atajua atafanya kitu gani juu ya maisha ya mtu huyu yule, hata mwingine, hata nami pia Bwana aguswe pamoja nasi tunapoenda kuanza. Bwana, fungua masikio yao, nasi Bwana ukazidi kutupa ufahamu. Tumeomba tukijua ya kuwa Bwana jina lako Bwana liko pamoja nasi, halijawahi kutuacha kamwe. Kupitia jina lako Yesu tumeomba hayo machache tukiamini ya kuwa mengi yanapatikana kwako, kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amena. Amen. Tu majina yako ni nani?
Majina yangu mimi naitwa Philipo Laurean.
Ni mzaliwa wa kijiji gani na mkoa gani, wilaya na mkoa gani?
Nimezaliwa wilaya ya Chato na mkoa wa Geita, lakini wakati nazaliwa ilikuwa ni mkoa wa Kagera.
Na ilikuwa ni wilaya ya Biharamulo,
Ndio. Yeah.
lakini mpaka sasa hivi imeshabadilishwa kulingana viongozi wanaokuwa wanaingia.
Mm.
Waliingia viongozi wakabadilisha ikaitwa wilaya ya Chato. Kwa maana hiyo nimetokea wilaya ya Chato ninavyoongea hivi.
Mm. Sawa. Off camera ulitueleza kuhusiana na maisha yako, namna ambavyo mapito yako yalivyokuwa mpaka kufikia tukio ambalo lilitokea na kusababisha ulemavu mpaka leo. Unaweza sasa ukamwelezea mtazamaji katika vile, kwa sababu najua miaka 4 inawezekana kumbukumbu zako hazikuwa kubwa sana ama uwezo wa kutunza kumbukumbu ulikuwa ni kidogo, lakini vile ambavyo ulielezwa ilikuwaje?
Ni sawa, ni kweli kama unavyoniona mimi nimejitambulisha majina yangu.
Mm.
Unavyonitazama hivi ni mlemavu. Kwa nini nimesema kwamba mimi ni mlemavu? Wakati mwingine anayechukua labda tukio unaweza ukashangaa labda akachukua kwamba upande mmoja kaonekana kama ni mtu ambaye nina mikono yote miwili. Hapana, nina mkono mmoja.
Mm.
Na mkono mmoja, kwa nini nilipata mkono mmoja? Au kwa nini nilipata huu ulemavu? Huu ulemavu sikupenda mimi, isipokuwa ulisababishwa. Na katika kusababishwa kwake kumesababishwa na kutamkwa kwa watu kwamba kijiji fulani wapo wazee ambao wana mila ambao tuseme kwamba ya kiuchawi, lakini mimi sikuliamini hilo.
Kilikuwa ni kijiji gani hicho?
Kinaitwa kijiji cha Rutunguru.
Lutunguru. Mm.
Ndio.
Mm-hmm.
Ninakumbuka kwa jinsi ambavyo nilivyopata historia ya kwangu mimi kwamba kwa nini mimi nilikuwa mlemavu.
Mm.
Niliuliza, baada ya kuuliza nikawa wanajaribu kunificha, lakini Mungu ni mwema. Wazazi wengine wakawa wananiambia, hususan kama mama yangu alikaniambia kwamba huu ulemavu ulionao haukuzaliwa hivi mwanangu.
Mm.
Huu ulemavu uliupata wakati bibi yako anavamiwa. Nikamuuliza swali kwamba kwa nini avamiwe bibi alafu mimi nipate ulemavu?
Mm.
Akaniambia bibi yako alikuwa amekubeba wakati anakatwa mapanga au wakati ule anavamiwa alikuwa amenibeba. Kwa hiyo ndo nikawa nimechukua hicho kipengele cha kwamba kumbe mimi ulemavu nilionao nilisababishwa kwamba nilikuwa nimebebwa na bibi yangu.
Mm.
Bibi yangu alikataa kunishusha kwa kujiokoa maisha yake kwamba naombeni mniache, hata kama mnaniua mtaniua nikiwa na mwijukuu wangu. Kwa maana hiyo mtatua watu wawili. Na kweli ilitokea kwamba yule mama ambaye ni bibi sasa huyo akakatwa mapanga, na mimi ndipo nikawa nimekatwa panga. Huu mkono haukatwa kwenye kiwiko, isipokuwa ulikatwa mkono wa sehemu ya kuvalia saa.
Mm.
Kipindi hicho hospitali ambazo ni hospitali kubwa zilikuwa zinapatikana sehemu ambapo unatumia gharama kubwa kuipata. Kwa maana hiyo kipindi hicho ilikuwa ni hospitali kubwa ambayo ni ya Biharamulo. Nikawa nimepelekwa hospitali kwa jinsi ambavyo walikuwa wananihadisia. Nikapelekwa hospitalini.
Mm.
Nilipopelekwa hospitalini, wataalamu wakasema huyu haiwezekani kuunga mkono wake. Sawa, hata kama tukiweza kuunga mkono wake, mbeleni utamsumbua, unaweza ukamletea ugonjwa ambao kaje katumia gharama kubwa. Ni heri tuuondoe. Kwa maana hiyo akawa ametangizia sasa kwenye kiwiko.
Mm.
Naona.
Yaani wenyewe ulikatwa maeneo ya karibia na yani kutoka kwenye kiganja kwa mbele kidogo, mahali ambapo unavaa saa.
Ndiyo.
Alafu madaktari wakasema sasa ukatwe mpaka kwenye maeneo ya kiwiko.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwenye kiganja chote kilidondoka wakati huo huo wa tukio.
Hakikudondoka, kilining'inia.
Kilining'inia.
Kwa hiyo kilivyoning'inia vile ndipo wakasema kwamba haiwezekani. Na wakajaribu kuwapa picha kadiri jinsi ambavyo walivyosoma wale madokta kwamba kisayansi mfupa uliokatwa na panga huwa una tabia ya kuacha chembe chembe ambazo tuseme kwamba ni chenga chenga ndogo ndogo huwa zinadondoka. Ni tofauti na mfupa unaokuwa umeanguka kwa kupasuka. Wakachukulia mfano kwamba chukua hata kuni uikate kwa panga, ile kuni ukija kutoa panga utakuwa umeshaacha ambalo ni jeraha ambalo haliwezi kajiunga. Lakini chukua tena kuni uikate, ukiirudishia hivi inaweza ikajirudisha, ni tofauti na ilivyokuwa imekatwa na panga. Ndio kawa wamewaelewa, ndio nikawa nimekatiwa kwenye kiwiko sasa.
Na vipi, kabla hujaendelea, hali ya bibi yeye ilikuwaje? Alifariki hapo ama alijeruhiwa tu akapatiwa matibabu?
Hali ya bibi yangu hakufariki hapo hapo, isipokuwa tulipotoka hospitalini alikaa kama miezi 6. Alivyokaa miezi 6 vile, yule mama wakaona kwamba kwa nini huyu mama hajafa? Hii ni historia ambayo mimi niliambiwa na nilikuwa makini sana kuisikiliza na nikawa naielewa kwamba hakukatwa shingoni, isipokuwa alikatwa mikono, ambavyo alitolewa vidole vyote hivi vitatu. Vidole vitatu vikabaki, vidole vitatu vikatoka, alafu hivi vidole viwili ndio vikabaki, na mkono mwingine nao akabakiziwa kidole kimoja ambacho ni dole gumba. Kwa hiyo alivyokuwa anaishi hivyo, wakaona kwamba huyu mtu labda anaweza akaja akatuchukulia mashtaka. Waliamua kumchukua siku nyingine tena hapo, kwamba wazazi wangu ambao ni baba na mama na wengineo, sasa tuseme kiujumla familia, wakiwa wameondoka wameelekea shambani, yule bibi akiwa peke yake hapo, wakarudi kutoka shambani, yule bibi hawakumkuta nyumbani. Ikabidi sasa kijiji kipige filimbi ya kwamba kwenda kumtafuta huyo mama kwamba yuko wapi. Katika kuzunguka wakamkuta kwenye mti amening'inia, yani amejinyonga. Vyombo vya serikali vikaitwa, ambavyo sasa ni tuseme kwamba ni polisi wakaitwa. Polisi walivyoitwa kuja kwenye tukio hilo, wakasema huu mwili tufanyie uchunguzi. Majibu yalivyokuja, yule mama ikaonekana kwamba amenyongwa, hakujinyonga yeye, kwamba amenyongwa na mtu afa akaning'inizwa, hakujinyonga yeye. Wakathibitisha kwamba mtu ukiwa na vidole viwili ni ngumu sana kutengeneza ambao kamba ya kitanzi kuitengeneza, kuizungusha mara nne ni ngumu, inahitaji ambayo ni sapota kubwa. Sasa ikaonekana kwamba ile kamba imetengenezwa na mtu aliye na mikono sahihi, kwa maana kwamba aliye na mikono mizima, kwa maana alibebwa, na ikaonekana na pale chini kwamba ilikuwepo miguu ya mtu, kwamba nyayo zilikutwa pale, kwamba kuna mtu alikanyaga hapa na akapanda na akafunga kamba akamvuta akamning'iniza, kwa maana akawa amenyongwa, ili ikasemekana amejinyonga. Naam.
Sawa. Katika hizo tetesi, Ni kweli zilikuwa ni za kweli kwamba bibi alikuwa ni na imani hizo za kishirikina au tu ni jambo lilitokea tu uvumi kwenye jamii yenu?
Niseme ile ni uvumi. Kwanza mimi kama mimi, kwa jinsi ambavyo nimemfahamu Kristo, siwezi nikaithibitisha kwamba alikuwa ni mwanga au ni mchawi. Maana tendo la uchawi kuliona hadi uwe na imani kubwa sana, hadi uwe na imani. Lakini ninavyohisi tu ni vile ni imani ya watu ambao tuseme kwamba ni wale wanaotafuta pesa kupitia kujeruhi mabibi ambao ni vikongwe. Ndiyo.
Sawa, baada ya hapo sasa umeenda hospitali, umeishi maisha hayo, umepata madaktari wameshauri mkono wako ukatwe. Nini ambacho kilitokea baada ya maisha yako, yani kwa ujumla yalianza kwenda vipi?
Sawa. Maisha yangu mimi jinsi ambavyo yalivyoanza sasa, nilivyokuwa na kujitambua, wazazi wangu wakanipeleka shule. Baada ya kunipeleka shule, nilisoma, nikasoma, nikamaliza darasa la 7. Nilivyohitimu darasa la 7, sikubahatika kuendelea. Hiyo ilikuwa ni 2009 ndo nilimaliza shule. Lakini 2010 nikiwa nyumbani tu nimekaa kama jinsi walivyo Wakristo, mila na desturi wanavyokuwa wanaifanya, alivyokuwa amewaandikia Yesu kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Siku moja nikiwa nyumbani nimekaa, nikasikia mziki unapigwa, nikasikiliza vizuri ule mziki. Ni mziki ambao ni wa watu waliookoka. Maana yake kwamba ni mkutano huko pale ambao ni jirani yetu, ambao ni center ambayo tulikuwa tunaitumia. Ilikuwa 2010 mwezi wa 10, ikabidi mimi niseme kwamba niende nikaokoke. Na kweli ikafika wakati wa kuitwa watu kuokoka, nikaokoka. Nilipookoka nimeishi maisha ya Kikristo namna hiyo miezi kama miwili hivi niko kwenye Ukristo. Ikatokea semina katika kanisa letu la FPCT. Ikaletwa semina na mtumishi wa Mungu ambaye ilikuwa ni semina ya wakina mama, na hiyo semina ilikuwa inajumuisha na mambo mengi ya ujasiriamali. Nikasema na mimi acha nijihuzuishe pale, na kweli nikawemo kwenye semina. Mama mmoja ambaye ni mcha Mungu, siwezi nikamsahau kwa kweli, mpaka leo hii huwa nampenda yule mama. Yule mama alipomaliza kipindi akaniita, akaniulizia maswali kwamba ulikuwaje. Nikamwambia kwamba sisi tulivamiwa, unavyoniona hivi tulivamiwa. Yule mama kweli akasema pole. Akasema asante. Mama akaniuliza unasoma? Nikamwambia mama, kwa kweli hapa nipo hapa sasa hivi sisomi. Una miaka mingapi usomi? Nikamwambia nina mwaka mmoja nipo nyumbani, siendi hata shule. Kwa nini? Nikasema kwamba amekosekana mtu wa kuniendeleza kusoma. Akaniulizia kwamba akipatikana mtu wa kukuendeleza kusoma unaweza ukasoma. Sikukataa, nikamwambia kwa kuwa ninapenda kusoma nitasoma. Kweli yule mama akafanya process zote, akajitahidi, akafanya jitihada zake anazoweza, na kweli akanirudisha shule. Enzi hizo sasa kwenda kuomba kibali cha kurudia shule Kilikuwa ni rahisi, na kweli nikabahatika nikaingia shule, nikasoma, nikafaulu, nikaingia kidato cha kwanza, nikaendelea, nikamaliza mpaka form 4. Lakini majibu yamekuja kwamba nimefeli form 4. Na mimi nikamshukuru Mungu kwamba asante kwa hili, kama wewe umeliruhusu hili nifeli, huenda kuna lingine unaoniandalia. Nikiwa hapo sasa katika kanisa la FPC, nikaendelea na huduma hapo ya uinjilisti, nikawa mwanakwaya, nikawa naimba kwa watu hivyo hivyo, tupo hivyo. Sorry, niwarudishe hapa nyuma kidogo wasikilizaji. Wakati ninafika form 4 2016 mama yangu alifariki ikiwa ni mwezi wa 8. Mama yangu akafariki. Alivyofariki wakamaliza mambo yote na mimi nikaendelea na shule. Nilipokuja kumaliza shule sasa, kumaliza form 4, ndio ya majibu yalivyokuja sasa kwamba nimefeli. Sasa hapa sijui hapa katikati nilipatwa na nini, na ambapo nilikuwa niko vizuri. Sielewi kwa nini kilitokea hicho.
Kwa hiyo baada ya kumaliza shule kipindi hicho chote ulikuwa hapo hapo Chato?
Nimemaliza shule nikiwa Chato hapo kijiji cha Mganza.
Aha, sawa. Baada ya kumaliza na kuanza kufanya uinjilisti wa hapo, nini ambacho sasa kilikupelekea? Kwa sababu nimeona unaimba na mara ya kwanza kuona ni kwenye huduma ya uimbaji. Kitu gani ambacho sasa ulikiona ndani yako kutoka kwenye utumishi, uinjilisti mpaka kuanza kuimba na mpaka kufika Mwanza, yani kutokea Chato mpaka hapa Mwanza?
Naam. Mimi kilichonipelekea kuimba, nilipenda sana huduma.
Kitu gani kilikufanya uvutwe kwamba sasa mimi ndani yangu nasikia mzigo wa kuimba?
Kitu cha kwanza nilipenda kwamba kwa nini nilitamani niimbe? Nilitamani kuimba kwa sababu nilikuwa napenda sana kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, pia na njia ya uinjilisti. Huwa natamani sana na ninapenda sana nifanye hii kazi ambayo kwamba kama Mungu ameniokoa, acha nitumike hivi ili watu wajue kwamba waliofanya namna hii hawakunikomoa mimi, walikuwa wanamkomoa Mungu. Naona. Nilipenda sana kwamba Mungu, basi naomba sasa, kwa kuwa umeniita nikutumikie, naomba unipe hiki kitu. Nimeanza kuimba, na kama nimeanza kuimba na nitafika ninakofika ambako Mungu amekusudia nifike. Na lengo kubwa, Mungu anapenda ajulikane kwamba Mungu hawezi akamwacha mtu hata siku moja, kwamba umekusudiwa kufanya hiki na kweli Mungu akisimama utafanya. Na mimi ninapenda kweli niimbe na pia nihubiri.
Amen. Safari yako ilikuwaje kutoka Chato mpaka Mwanza, lakini nini baada ya kumaliza shule sasa ambacho kilikuwa kikikuingizia kipato cha kubadilisha maisha yako na kuweza kusogea ama kupiga hatua katika maisha?
Naam, nitaanzia hapa kwamba hatua iliyonifikisha mpaka kufika Mwanza. Baada ya kufariki mama yangu, walitokea ndugu ambao wengine mimi nilikuwa siwafahamu, lakini kwenye msiba nikawa nimebahatika kufahamu ndugu, na hao ndugu walinichukua. Si kwamba wao ndo walionishawishi kwamba tukubebe, hapana. Niliona maisha niliyokuwa naishi kule ni maisha ya tabu, Nikasema kama ndugu zangu wapo sehemu fulani, kwamba wako Sengerema, wako sehemu mbalimbali, lakini acha niende huyu kwanza aliyopo karibu na mimi. Ndipo nikachukua jukumu la kusafiri kuelekea Sengerema. Nimeishi Sengerema pale, hicho kijiji cha Sengerema nimeishi na mjomba wangu. Baadaye mjomba nimeishi naye hivyo, nikaja nikamuomba mjomba kwamba mjomba, nataka niende eneo lingine. Akaniuliza naenda wapi? Nikamwambia nataka niende Mwanza. Hakunikatalia mjomba. Mjomba akaniambia siku utakayoiona kwamba inakufaa utaniandaa, tutaondoka pamoja. Na kweli siku ilipofika nikamwambia usiku, mjomba, kesho tunaweza tukaenda. Akasema mjomba, haina shida. Na kweli mjomba akanileta hadi Sengerema. Sengerema nimefika hapa nikapokelewa na dada yangu. Nimeishi na dada yangu mwaka mmoja. Lakini katika maisha tunayoyaishi pale ni maisha ambayo ni ya mradi kwamba kukuche, lakini si maisha yanayoridhisha sana ambayo yanatakiwa kabisa kiafya kwamba mtu anaweza akaishi namna hii. Ni kuganga ganga tu, siku nyingine mnalala njaa, mnatiana moyo na dada. Huyo dada naye msema ni mtoto wa mama mdogo. Dada kwa kweli nampongeza, ana roho nzuri sana. Amenilea na yeye kulingana jinsi anavyoweza, tukawa tunasaidizana hivyo, tunafanya hivi hivi hivi. Kinachopatikana dada analeta tunatumia. Lakini huo muda nilikuwa nasali katika kanisa la EAGT. Mchungaji wa kanisa la EAGT Mungu akamtumia ili anione, na kweli mchungaji akawa ameniona, akaniuliza maswali namna tunavyoishi pale nyumbani, na kweli nikamwelezea Mungu huenda alisema na mchungaji, mchungaji akawa amenichukua tena, nikaenda kuishi kwa mchungaji miaka mitatu. Lakini ndani ya miaka mitatu hiyo, miaka miwili nilikuwa nikiwa ninalala kanisani. Miaka miwili nikiwa ninalala kanisani. Na katika kulala kanisani kule kulikuwa kunahesabiwa kwamba mimi ninalinda vyombo vya kanisa. Nikawa ninapewa kipato ambacho kinanisaidia hata kununua mavazi, kununua vitu vingine ambavyo vinavyostahili nivifanye mimi kupitia ile hela ninayolipwa na kanisa. Hapo hapo nikapata ujumbe ambao kwamba nikapata maarifa ya kwamba nitaishi hivi mpaka lini? Hapana. Likaja wazo kwamba heri nifungue hata mgahawa. Ndo hapo sasa ulipokuwa unaniuliza kwamba ulikuwa unaishi ishije. Nilifungua mgahawa, na huo mgahawa nilikuwa ninalisha, nikawa nadunduliza hivyo hivyo. Ile faida inayopatikana ndo naitumia kutengeneza maendeleo, kwamba maendeleo ya kwangu. Baadaye sasa nikaja nikamuomba mchungaji, mchungaji, ninaomba na mimi nipime akili yangu iko wapi. Mchungaji hakunikatalia, akaniruhusu nikaenda kupanga. Katika kupanga kule nimeishi hivyo hivyo katika na mgahawa wangu, ile pasenti nayoipata ya faida naiingiza kwenye kodi. Kwenye kula penyewe nilikuwa nakula huko huko mgahawani, kwamba nikishafunga nikienda nyumbani ndo nimelala hivyo. Naona. Sasa sikuelewa kwa kweli kwamba hapa katikati shetani aliingilia, nikakuta nimeshafeli hata mgahawa.
Nikawa nimekosa namna gani nihudumie watu ambao nilikuwa nawahudumia. Kiujumla tu kwamba nikawa nimetumia pesa ambayo nilikuwa natumia kwenye mtaji, nikakuta nimeitoa, nimeilipa kodi. Ndipo chanzo changu cha kukosa mgahawa. Na hiyo hoteli ndo ikawa sasa, niseme kama kwa watu wengi wao wanaita hoteli, lakini sio hoteli. Ile ni kama mamalishe, nusu mamalishe, lakini kuna jina ambalo wanaliita ni mgahawa. Kwa hiyo nikawa nimefeli kwa namna hiyo kwamba pesa nilikuwa naiendeshea kwenye mgahawa ule niliitumia kulipa kodi, na
Kwa mtaji wote ukawa umekufa.
nikawa nimefeli namna hiyo. Sasa mtaji ukawa umekufa hivyo.
Una familia?
Kwa sasa nina familia na nina familia ya mimi na mke wangu na watoto wawili. Kwa hiyo jumla kabisa tuna familia ya watu wanne.
Watu wanne.
Ya watu wanne.
Mtaji umekata, mnaishije sasa kuendesha maisha?
Kwa kweli mtazamaji, hata unayenisikia sasa hivi, kuishi kwangu tuseme kwamba ni neema ya Mungu. Ulivyoniona ninaimba, unapokuja kunibariki, kwa hiyo huko ndo kula kwangu.
Okay.
Huko ndo kula kwangu, nisiseme kwamba na biashara nyingine, hapana. Kwa hiyo ninapoenda kuhudumia kwenye madhabahu fulani, chochote kile ninachokipata huko ndo kula kwangu. Kwa hiyo nikitunzwa hata 2000 nitajua namna gani nitafika nayo nyumbani. Ndio.
Kwa hiyo hiyo pesa ambayo unatunzwa wakati unafanya huduma, pole usilie. Nafikiri mtazamaji na msikilizaji, kabla tujaendelea, umeweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu Philipo. Alitamani pengine angekuwa na mikono yote miwili angefanya jambo fulani, lakini ndo hivyo. Nimekuambia tu mwanzo kwamba Mungu anapomkusudia mtu anamkusudia kwa mambo mengine ama kwa mtazamo wake, na ndivyo ambavyo mimi nimemfahamu Philipo kwa huduma ya uimbaji. Na kuna wakati mmoja niliwahi kumuona kwenye mkutano, nikatamani kukutana naye kuzungumza, sikumpata tena na nilikuwa na haraka. Nilitamani kusikia na tumeweza kumsikia kwamba wakati anafanya hiyo sehemu yake ya biashara ya chakula, baadaye mtaji ukaisha. Kwa hiyo sasa hivi anasukuma maisha yake kwa uimbaji wa nyimbo za Injili. Kama unavyojua, kuna wakati mwingine unaweza kwenda kuimba na usibarikiwe, na kuna wakati mwingine ambao unaweza kuimba ukabarikiwa. Bado anapanga, yuko katika upangaji na anaendesha maisha yake kwa namna hiyo. Umeweza kusikia na imemgusa. Maana yake nyingine ama tafsiri nyingine, kuna nyakati ambazo familia haipati chakula ama inalala njaa na maisha yanaendelea. Unaweza ukawa na jambo lolote lile la kufanya kwa ajili yake, lakini pia umeweza kumsikiliza. Ametueleza kwamba ndani yake kuna huduma ya uimbaji, lakini kuna huduma ambayo Mungu amempa kwa ajili ya uinjilisti, uinjilishaji. Kuna baadhi ya vitu ambavyo anatamani avipate, speaker, microphone na vitu vingi kadha wa kadha, lakini pia kupata mtaji. Vitu gani ambavyo wakati tunazungumza umesema kuna mambo ambayo unatamani pengine ungeweza kutumia muda wako ama vile unavyoonekana ukasema kwa sababu mimi ni mlemavu sasa sitaki kumtumikia Mungu, ngoja nitembeze bakuli au nifanye jambo fulani, lakini ukaamua kukomaa hapa. Lakini uniambia kuna vitu ambavyo unatamani pengine kama kuna mtu mmoja ambaye angekusupport, kitu gani ambacho kama umepata rafiki hapa anayetazama Promover TV akasupport maisha yako kwamba mimi natamani nipate hiki, hiki kinaweza kunisukuma Kuweza kulipa kodi na nikafanya biashara na nikapata kuendesha maisha na huduma kwa ujumla. Kitu gani ambacho unaona mtu mmoja akikusupport kinaweza kukabadilisha maisha yako?
Na kitu cha kwanza ambacho ninakitamani sana, maana Mungu amenisemesha sana, ni kumtumikia. Na katika kumtumikia imefika sehemu hadi nimeogopa. Maana wachungaji nikiona maisha wanayoyapitia, halafu leo hii mimi nipelekwe nikatumike, inafika sehemu ninaogopa. Ndipo sasa nimemuomba Mungu kwamba Mungu, basi sasa kwa kuwa umeniita, ninaomba unifanyie jambo hili. Ninahitaji nipate angalau nipate mtaji. Natamani nifanye mambo ya ufugaji wa kuku. Na katika kufuga kule na mambo ya kilimo, maana mambo ya kilimo ninayaweza.
Unawezaje kulima sasa?
Kulima ninaweza, na ninaweza kadiri Mungu alivyoniwezesha. Na kusema kwamba si kwamba ninaposema naweza kwamba najifurahisha, hapana. Ninaweza na ninaweza.
Jembe unalishikaje?
Ninalishika mkono wa kushoto ndio utakaotangulia, lakini huku mwishoni mwa huo mpini utaegemea mkono hapo.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na mpini mrefu.
Mpini wangu mimi unakuwaga ni mrefu.
Ulishawahi kulima?
Nishawahi kulima hata pale ninapoishi pale sasa hivi. Nilimuomba mwenye nyumba, naomba kaka eneo. Nimekalima tu bustani. Kako pale sasa hivi kuna mchicha hapo. Kwa maana hiyo ninatumia pale. Kwa hiyo nikisema kwamba naweza kulima, si kwamba ni labda ninashinikiza tu, hapana. Ile ninaweza nikaifanya vizuri sana. Endapo hata kama nikipata eneo kwamba shamba hili hapa na vitendea kazi hivi hapa, mimi mwenyewe naweza nikashika jembe nikalima. Hata kama nikipata watu wasaidizi watanisaidia, lakini na mimi nitalima. Naona mambo ya ufugaji nimeyafanya. Wakati niwarudishe pale nyuma kwamba wakati yule mama anatokea kunipeleka shule alikuwa ni mfugaji. Kwa hiyo na mimi kuna vitu ambavyo nilivuna kwake pale nikaviona na vina faida mpaka leo hii. Majirani wengine wanaonizunguka ni wafugaji, ninaona faida wanayoipata. Na kwa kuwa na mimi ninaweza kufanya mambo ya kutunza mifugo, ninaweza. Kwa hiyo nikipata support ya kusema kwamba Bwana anzisha mambo ya ufugaji,
Ufugaji kwenye mifugo ipi pengine ambayo unaweza?
ninayoweza haswa kabisa ni ya kuku. Siwezi nikasemea kwamba mifugo ya ng'ombe, mbuzi, nguruwe, hapana. Vile vitu vinahitaji muda ambavyo ule muda inafika sehemu inaweza ikakulazimu kwamba hata usimtumikie Mungu kaegemea kule. Lakini mambo ya ufugaji wa kuku yako vizuri kwa kweli. Naweza nikapangilia mambo yangu kwenda kumtukuza Mungu na Mungu akafurahi na anazidi kubariki tena huku mambo, anabariki kuku hao. Na
Sawa. Mahali ambapo unaishi wewe na familia yako, unalipa kodi. Umegusia upande mmoja tu wa kufanya huduma na unachobarikiwa unakula. Vipi kuhusu kodi? Kuna mtu ambaye anakusupport kodi ama ndio hiyo hiyo kiasi ambacho unakipata kwenye huduma unakiweka kwenye kodi?
kwenye kodi ni kweli huwa wapo watu ambao wako nyuma yangu wananijaribu kunisukuma kwenye kodi. Inafika sehemu hata mimi mwenyewe ambapo labda nimeenda nikaenda kuhudumu, nikienda kuhudumu sehemu nyingine ambapo ukitoka pale na matunda ambayo Mungu amekupatia matunda mengi. Maana si kwamba kila siku utakapokuwa unalima mazao yatatoka yale yale. Wakati mwingine mazao yanaweza yakatoka machache. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine ambapo nikipeleka huduma, nikibarikiwa na barikiwa ambacho ni kiasi kikubwa mnakuja kukikata na kiweka kwenye kodi. Ndio naishi namna hiyo.
Jamii inakuchukulia vipi?
Pengine ulishawahi kwenda sehemu ukakuta mtu au watu wanapata story kukuhusu wewe ambayo si ambayo hukuipenda, ama jamii inakuchukuliaje kwa ajali yako na ulivyo sasa?
Kwa mtazamo wa watu, najua kila mtu huwa anakuwa na fikira yake.
Mm.
Kuna mwingine unaweza ukawa umekaa tu pale nashangaa unaanza kudiscuss huyu alikuwa kuwaje. Wengine kama unavyojua watu wanavyokuwa wanafikiria, nashangaa tu mwingine analopoka tu, tuseme ni kulopoka, sio kuongea.
Mm.
Kule ni kulopoka, maana kulopoka ni kuongea lile jambo hulifahamu kwanza.
Mm.
Mtu anaongea neno pasipo kulijua kwamba likoje, anatamka tu, huenda labda hawa walikuwa majambazi.
Mm.
Lakini mtu mwingine aliye na hekima anakufuata na kuuliza, mbona tumebishana pale? Wewe eti ulikuwa labda ni jambazi au ulishikwa ugoni, ilikuwa kuwaje? Unabaki tu kusema Mungu, yote haya ni wewe uliyeyaruhusu. Siwezi nikamficha mtu kama huyu, bora nimemwambia. Kuna wengine unamwambia tu kwamba nilipata ajali, lakini unapomwambia umepata ajali, anatamani umwanzie kiini kwamba ulipata ajali ya namna gani.
Mm.
Je, ulivamiwa au ajali mlianguka na basi? Lakini ukimwambia mtu kwamba nilipata ajali, yeye mwenyewe Mungu anamfunga akili nyingine ya kuniuliza mimi, bali anajijibu yeye kwamba hiyo basi ilikuwa na spidi sana, pole. Kwa maana hiyo akisema pole ndo jambo limeishia hapo kwa maana kwa nimesaidiwa jambo la kueleza kwa kila mtu.
Umegusia kuhusiana na kwamba unatamani kama kuna support yoyote upate eneo, upate kulima, kuweka bustani pamoja na eneo kwa ajili ya ufugaji.
Na
Haya maeneo yote wewe unalo eneo ambalo unaweza ukafanya hivyo vitu vyote ambavyo unatamani kuvifanya unapopata ile support, ama unategemea kuvifanya ukiwa katika eneo la kupanga?
hapana, kwa kweli hapo ninaposema kwamba nahitaji support, yani ile ni sehemu ambayo ni kubwa. Ninavyojua kama wewe, hata wewe kama uko kwenye upande wa upangaji utajua changamoto zake zilizopo, au kama umezipitia au umeweka wapangaji na wao wanajua kwamba, na wewe unafahamu kwamba wapangaji wangu wanapitia changamoto hizi.
Mm.
Zile changamoto unazoziona kwa wapangaji wako, hata mimi wakati mwingine ninazipata, na wakati mwingine katika kuzipata kwake mimi inakuwa ni zaidi. Inafika sehemu mpaka nalazimisha kupata miezi mitatu sijalipia kodi. Lakini sasa tukiingia kwenye swala la kwamba nianze mambo ya ufugaji halafu niwekeze pale kwa mwenye nyumba, ninapofikiria hawezi akaniruhusu, maana mazingira hayaruhusu. Kwa maana ninaposema kwamba ninahitaji nipate mambo ya ufugaji, kwamba support, kitu cha kwanza linalotakiwa ni eneo.
Mm.
Mtaji wa kwanza ni eneo. Eneo kwamba likipatikana eneo, katika ndani ya lile eneo na mimi nitakuwepo, lazima nijibanze pale, hata kama niwe nimewekeza hata kisiropu, lakini niko pale nikiwa natazama hiyo mifugo ambayo nayoifuga pale.
Mm.
Naona kwa maana kitu cha kwanza ni eneo nipate, maana yake kwamba kiwanja kipatikane cha kufugia wale ndege ambao tuseme kwamba ni kuku.
Mm.
Na katika kuwapata wale kufugia pale, na wao hawa huwezi ukawapata hivi hivi, na wao wanahitaji pesa.
Mm.
Na katika kuhitaji pesa kwake nimeshawahi kufuatilia kwamba kuku mmoja unampata kwa namna gani.
Mm.
Mtu mmoja akaniambia kuku, ukitaka kama uanze mambo ya ufugaji wa kuku, kuna mfumo ambao umeletwa sasa hivi, unahitaji ununue mayai na yale mayai uyapeleke kwa wale watu wanaototolesha.
Mm.
Sasa huwezi ukapata tu yale mayai pasipo kianzio, Kwa maana kinachohitajika pale ni kianzio, na hicho kianzio nimeulizia, wakaniambia na pesa yake. Na
Kwa hiyo kwa haraka haraka unahitaji eneo, unahitaji upate eneo la kupata kufugia pale na kujenga nyumba pale, walau utoe kidogo ukakasi ule wa kulipa kodi na mambo kama hayo pia.
ndio
Okay, sawa.
na
Na walikuambia ni kiasi gani ambacho kinaweza kutosha kwa ajili ya kodi, kwa ajili ya kupata hiyo mayai na kupeleka kwa wale watu ambao wanatotolesha?
niliambiwa kianzio kidogo sana ambacho unaweza ukaanza. Kuna mtu aliniambia kama ukichukua tray mbili, kama wewe unatamani kufanya biashara ya kuku, ukichukua tray mbili zinaweza zikawa ni kianzio kizuri sana. Na tray mbili.
Tray mbili kwa kuanzia.
Ndio.
Sawa. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, umeweza kumsikiliza ndugu yetu Philipo, mtumishi wa Mungu, mwinjilisti, mwimbaji wa nyimbo za Injili, ambaye leo tumetamani kusikia maisha yake na vile ambavyo alivyopata ajali, namna gani ambavyo jamii inamchukulia, matamanio yake yeye na matarajio yake ya kuweza kusogea mbele. Wewe unao nafasi ya kuweza kufanya jambo lolote, naamini si mtu wa kwanza. Kuna watu wengi ambao waliweza kuwasupport watu ambao tuliwaleta hapa na kuzungumza, hasa wale ambao wameokoka na wanampenda Kristo Yesu, wana mzigo ndani yao. Umesikia amepata sauti ya Mungu na Mungu anamuita kumtumikia, lakini akiangalia uhalisia wa maisha yake na namna gani, kuna mambo mengi ambayo yeye mwenyewe binafsi anaogopa kuingia kutumika. Hatujataka kumuuliza changamoto ambazo amezipata mpaka kupata familia na vitu vingi sana. Mengine yanamuumiza moyo wake, yanamfanya kuendelea kupata uchungu, na tutamani kuona zile hisia za machozi. Tunatamani tusikie kile ambacho kinampa Mungu utukufu, na itakuwa ni jambo jema sana. Wakati tunamalizia, una mawasiliano yako ambayo pengine mtu mmoja amesikia na Roho wa Mungu amemsemesha ndani yake kuweza kukusupport?
Ndio, mawasiliano ninayo. Mawasiliano ambayo nilionayo, ninaweza nikataja namba ya kwangu. Kwa mawasiliano ni 07 74 77 32 42.
Irudie tena namba.
07 74 77 32 42. Naam.
Sawa, hiyo ni namba yako.
Hiyo ni namba ya kwangu.
Iko WhatsApp?
Hiyo namba haiko WhatsApp.
Okay, sawa. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, mawasiliano ya ndugu yetu Philipo ndiyo hayo, na umeweza kuyasikia. Una jambo lolote umeguswa kumsupport, unaweza ukawa umeguswa kumpa mtaji, ametamka hapa anaweza kulima pamoja na mkono wake mmoja, lakini pia anaweza kufuga. Unaweza ukamsupport, labda pengine umeguswa kiwanja, kampatia fedha kwa ajili ya kupata kiwanja na mambo mengine mengi ya kuweza kumfanya yeye aweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, basi hilo jambo litakuwa ni jambo la baraka sana. Unaweza pia kama hujampata, unaweza kuwasiliana nasi Promover TV kwa namba zetu hizi ambazo zinapita hapa. Kwa sababu ya muda sitaweza kuzitaja kwa sababu kuna program nyingine, lakini zinapita hapo chini, unaweza ukaziona na ikawa ni jambo kubwa na la baraka sana. Mungu akubariki sana. Mimi nikushukuru Philipo kwa kuja hapa Promover TV, na tutatamani kufika kuweza kuelewa, tutatamani kusikia kutoka kwako neno la siku na mambo mengine ambayo Yanaweza kumjenga mtu. Na ni kuahidi kwamba tutakuwa bega kwa bega Promover TV team pamoja na wewe kuhakikisha kwamba unapiga hatua na unaenda sehemu nyingine, na kila jambo ambalo utakuwa unapiga hatua tutakuwa tunalileta kwa watazamaji kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amina.
Amen. Tumshukuru Mungu sasa ili tuweze kufunga kipindi. Karibu kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Amina. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu, tazama wakati mwingine tena Baba, tumekuomba kwamba wakati tumefanya mahojiano na kutoa namna gani jinsi Bwana wewe ulivyo mkubwa. Sasa tazama Bwana, kwa wakati wetu huu sasa tulionao, kulingana na majukumu tunayoyafanya, tumefika mwisho. Acha tukushukuru Bwana, maana umetupa maneno ya kuzungumza, sio maneno yetu, bali ni wewe Bwana umeyaruhusu yatamkwe. Hatujatamka kwa akili zetu, bali wewe Bwana umetuongoza, tamka hivi na tunatamka. Acha tusema asante kwa hayo Bwana sasa uliotujalia. Kipindi hiki tena Bwana sasa tunakikabidhi tena tena mikononi mwako, ukakizidi Bwana kukiongezea maarifa Bwana, kakipe tena neema nyingine na ufahamu na ufanisi mkubwa. Bwana, tunakukabidhi sasa mikononi mwako, ili nasi Bwana utubariki na ukatupe miongozo kamili kupitia jina lako Yesu Kristo. Tunasema asante kwa hayo yote kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amen. Amen, mtazamaji na msikilizaji, mimi naitwa Eric Eudax, nyuma ya kamera ni Joshua Richard Changanya, na hii ni Promover TV. Shalom, shalom.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Promover TV, a home of testimonies.